For more update, kwa taarifa zaidi zilizokuwa za kimichezo na mambo mengine mengi, siasa, burudani na mambo mengi ya kutosha, unapata sehemu moja tu, ni Nyavuni TV, NTV kubwa kabisa Tanzania. Na leo mapema sana tumetokea maeneo fulani ya Manzese, tumekuja kuonana na mtu fulani ambaye ana mbwembwe fulani huko mitandaoni, ana trend huko mitandaoni kwa ajili ya majambo yake ya Young Africa, kwa ajili ya Yanga. Huyu mtu mwambii kitu kwa Yanga, mzee wa kutoa ahadi alafu ahadi zake zisipotimia anatia tia huruma. Anaitwa mzee wa Yanga au jina lingine ambao wengi wanapenda kumuita, wanamuita shetani la Yanga. Shetani inakuwaje?
Ha, mambo poa, mambo poa kabisa. Tunafurahi wana Yanga, tumenenepa, tuko vizuri. Ngoja kwanza.
Simu inaita nani tena?
Oa William.
Ah, William mzee wa skafu huyo.
William Kolo. Chama tumemtoa kwenye William Chama na kufunga, Chama na kuweka, Chama mchezaji, injinia na roho mbaya waweze kuwafanyia. Yaani watu wenye roho mbaya ni watu wawili Tanzania, injinia na Harmonize. Harmonize kala kuku na mayai, Paula na Kajala. Angalia nacho alichokifanya injinia, kumtoa kwe wewe William utafungwa, utakufa na pressure. Huyu ndio injinia tunamtaka. Ngoja niko kwenye interview nitakupigia baadaye. Koro! Koro!
William huyo ni William mkulima wa mchele.
Oh.
Mkulima wa mchele.
Anapiga simu eti pale.
Hajarudi bado Mbeya.
Ah, yuko Mbeya analima.
Analima mchele.
Kwa kifupi tuna injinia.
Ndio.
Injinia mmoja ni sawasawa na wanaume 10,000 wa Kitanzania waliosoma.
We.
Kwa kifupi injinia aliyofanya hajafanya kwa ajili ya Dar Yanga Africa, kafanya kwa Tanzania. Nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila Mtanzania yoyote aandikwe jina injinia. Hiyo ni amri, na serikali hiyo swala ilipitishe.
Sio ombi.
Wachukue msumari waweke kwenye moto, msumari huo mwekundu, huo moto pepe. Wale wachoraji, kila Mtanzania achore jina injinia kwenye uso.
Lakini msumari wa moto maana yake inauma, maana yake.
Yaani injinia, kila Mtanzania apigwe chata ya injinia.
Kila Mtanzania waanze na wewe
Hey, mimi mke wangu hata awe shehe, awe padri, awe mchungaji, katoto kakizaliwa miezi 6 kaandikwe jina injinia.
Lakini unaonaje ungeisaidia serikali ukaanza na wewe kwamba katika wale watu ambao uliokuwa unaombea serikali wachorwe hayo maandishi ya injinia, ungeanza na wewe kwamba wachorwe kama mimi.
Mimi injinia nayofanya, nilikuwa naomba uso wangu waniandike jina injinia na chate stoke, na sio mimi, Watanzania wote, awe padri awe shehe, Watanzania wote tuandikwe jina injinia kwenye uso wetu. Na nilikuwa naomba serikali hiyo swala ilipitishe iliyotuletea amani.
Sawa.
Injinia ni mtu bwana.
Sawa. Lakini shetani hapo hapo unapozungumzia kuhusu injinia, lakini kuna wanayanga bado wanaweweseka, wanasema mbona kama Stephane Aziz Ki imekuwa ingia toka ingia toka, hatuelewi hapo. Injinia bado jibu rasmi hajalitoa, semaji la Yanga bado jibu rasmi hajalitoa mpaka sasa hivi. Hilo unalizungumziaje?
Aziz Ki alikuwa sio mchezaji kusema ndio akipeleka kikosi cha Yanga. Pale kati roundabout kuna Aucho, yule ndio mwenye Yanga na Diarra. Aziz Ki hata akienda kokote pale sisi hatutalalamika. Injinia ndo anaoongoza Yanga, alienda akampigia magoti nani? Sisi tuna imani na injinia tu. Akili moja ya injinia hii sawa sawa na akili zote za viongozi wote wa makoro. Hii moja tuna Ally Kamwe. Hivi ni unaijua Yanga?
Sawa sawa na viongozi wote.
Narudia tena kwa akili yangu timamu, na hii naitwa Baba Rabiat, tani la Yanga.
Ndio.
Akili moja ya injinia hii ni sawa sawa na akili zote za viongozi wote wa makoro. So hata Aziz Ki namba 10 akiondoka, kuna namba nyingine. Sisi tunasajili, tuna hela. Unajua Bill Gates na JSM naye mwenye hela.
Lakini Mo pia ni tajiri kijana Afrika.
Hela za ukoo hizo. Hela za Mo kwenye akaunti kuna milioni 100 tu ndio hela zake. Mo ana hela katika watu wenye Mo anazidiwa na kigeregere. Hey.
Mbona sijui ile kigelegele
Kigeregere na milioni 300 kwenye akaunti. Mo ana milioni 10 lakini zote za babake. Hela za ukoo hizo.
kabisa.
Hey. Kwanza injinia amembakiza mtu huyu kumsajili Mo Dewji kumweka Dar Young Africa awe mhamasishaji. Na atakuwa.
Hilo linawezekana hilo.
Inawezekana ndugu mwandishi wa habari, hii ndio Yanga. Ukiongelea Yanga unaongelea Barcelona, Real Madrid, Manchester. Ukiongelea Simba unaongelea Kandondo Cup, watoto wa mtaani.
Sawa, lakini siku za usoni hapo tunaona mnaelekea kukutana na aliyekuwa kocha wenu Profesa Nabi, kwa maana Kaizer Chiefs, mnaenda kukutana nao siku za usoni. Hiyo unaionaje? Kwanza mwaliko huo wa ile Toyota Cup upande wako wewe umeupokeaje?
Nabi kamalizia hapa. Kiwango kakipatia hapa. Alivyovuka kashaisha. Huyo Kaizer Chiefs akija hapa anabomolewa. Mimi nikwambia ni ni nani pale? Aucho. Kuna yao yao kwasi.
Kuna wewe, tuna vyuma tumevileta. Kuna Chama, mguu mmoja wa Chama wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Koro. Huu ni wa kushoto, bado wa kulia. Huyu Chama ni hatari. Uangalia alichomfanya Oroya kipindi huko kule. Asanteni injinia kwa kumtoa Chama kule kubovu kule kumleta kuzuri. Chama na kuahidi ukimfunga Koro, Chama nakupa mke wangu, mpe ujauzito, ile kitoto kikizaliwa kile kije kio kama wewe. Na kuomba Chama usije mimi na akili timamu.
Mama Rabia
Mama Rabiat atavua nguo mbele ya Chama.
mbele ya Chama.
Mimi nampenda Mama Rabiat.
Chama akishinda
Naongea hivi, Chama cha kukupa sina. Ukimfunga Simba, Mama Rabiat nampenda, amemtolea mahali milioni 5. Ukimfunga Koro tarehe 4 tarehe 8, mke wangu jana nini uzazi wa mpanga atoe, nitampeleka saluni atapendeza, nitakulipia Serena kule, nitauza kiwanja. Chama wewe kazi yako tie mimba.
amtie mimba Mama Rabia ambaye ni mke wako.
Nilomtolea mahali.
Unatoa ahadi hiyo.
Natoa ahadi na hii ahadi itatekelezwa, na usipofanya hivyo nikate kichwa.
Usipofanya hivyo wakata kichwa.
Nikate kichwa.
Bana sawa, lakini tumeona na upande wa pili pia wamesajili watu wa maana. Kuna mtu kama anaitwa mtu kama Mukwala, mtu kama Mutale, hilo unalizungumziaje? Uogopi watu wa aina ile?
Siku zote ukioga maji bila sabuni, huwezi kukatakata mpaka uoge na sabuni. Simba kasajili, lakini mpaka waje waelewane miaka 3.
Miaka mitatu.
Ndio wataanza kuelewana. Lakini msimu huu hana chao. Msimu unaokuja hana chao, na waweka benchi na waweka heda. Yanga mpaka Maizumu mchekeshaji yule afikishe miaka 60, Simba ndo anachukua ligi ya ndani. Kile kitoto kichekeshaji kile kimazumu kile sasa hivi kina miaka 9, ikifikisha miaka 65 Simba anachukua ligi ya ndani.
Msimu uliopita Simba walipata nafasi ya tatu. Msimu huu unaona akiwa nafasi ya pili au unaona kabisa mkiwa mnapishana pishana kidogo
Uongozi wa Simba ulivyo mbovu, uongozi wa Simba hauna akili ya mipira. Sasa hivi Simba mwaka unaokuja nafasi ya 4 na muhusu. Unafikiri Costa atakubali kushika nafasi ya 4? Costa anakuja kugonga nafasi ya 3, si nani Azam ya pili, mimi kama kawaida kileleni. Wewe wana Simba wote akina Mzaramu William Koro mwakani kwa kikosi cha kisajili, wadogo wadogo hawajui kukimbia, utafikiri wana malaria kumba wana. Nafasi ya 3 inamhusu Simba.
kabisa.
Mimi ninaongea kitu na kinatimia. Mimi sinisema kabisa Simba anaenda kusuluhu na Asek. Swali suluhu.
Ndio.
Mimi ninachokiongea kinafanyaje? Kinakuwa. Watu wajue kabisa mimi sina kazi mjini. Mimi mnavyoniona sina maisha mjini. Pesa nazipata kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Simba inavyokuwa mbovu mimi napata maisha. Nimenunua bajaji hizi mbili. Sasa hivi mnavyoniona hapo, mnavyoniona nina wake watatu kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Ofisi yangu mimi ni Simba kuwa mbovu. Mwenyezi Mungu aliye mbinguni na ardhi, naomba Simba ifanye vibaya nimalizie gorofa langu mimi.
Umalizie gorofa lako.
Nimaliza gorofa.
Tumeona mtu kama Boka Chadrack mmemsajili hapo, kama sio juzi ni jana, tumeona ameshuka pale Jangwani. Unamzungumziaje kwa profaili yake? Kwa sababu wana Simba wanazungumza, kuna za chini chini zinasema hamna kitu pale kwa Young Africa, watu wote waliowasajili hapa ndo hamna kitu kabisa. Wewe unazungumziaje?
Yule mtoto kwanza kapewa mguu na Mungu. Paja kali limekata kwa mazoezi kapigia mbinguni yule mtoto.
Wanamuita mbavu ya kushoto.
Huyu ni mbavu, huyu ni mbavu yule.
Ndio.
Yule mtoto kakaa kashiba, ana uwezo kula kilo 5 za mchele, ana uwezo wa kunywa maji kilo 5. Yuko vizuri. Sasa yule mtoto akikanyaga kwenye namba yake yule, Simba wana chake. Simba mkwisha kabisa. Yaani mimi nawaambieni wana Simba, huyu Ahmed Ally msimsikilize, Ahmed Ally ni muongo. Kila mwana Simba anaijua meli ya Titanic. Meli ya Titanic unaijua. Meli ya Titanic kipindi inazama, ndugu mwandishi wa habari, kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kwa bembeleza marehemu watarajiwa. Watu huku wanakufa wao wanapiga gita. Alafu Centurion anaimba la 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 ke anawabembeleza marehemu. Sasa Ahmed Ally Simba ikifungwa na anaanza kuwabembeleza. Jameni, si chama si nini, si Simba tasajili. Uongo wana Simba. Simba ni mbovu, hata wamantilia wanaopika chakula au wao ni wanawake wajawazito miaka 8 wakiingiza kikosi Simba anafungwa.
Lakini tumeona kwa upande unavyosema huyo Ahmed Ally mara kwa mara amekuwa akizungumzia kuwa anashusha mashine juu ya mashine, na tunaziona mashine zinashuka mashine kweli kweli ambazo bado hamjaanza kupimana nao ubavu. Unazungumziaje labda kwenye mashindano ya ngao ya jamii ambao mnaelekea kukutana nao kwenye ngao ya jamii, unamwambiaje mtani wako?
No, kila mtu anajua kutongoza. Mtu akiwa anatongoza mwanamke lazima amdanganye danganye ile ingie laini. Ahmed Ally sasa anawatongoza watu wana Simba, yaani sio kimapenzi. Yaani anawadanganya danganya. Simba hamna mashine zilizoingia pale. Mashine zimekuja Yanga. Hakuna mashine Simba zilizokuja, wale ni waliofeli kule ndio wanaletwa hapa. Na unaweka hadi Simba na Yanga tarehe ngapi?
Simba na Yanga kwenye koni kama tarehe 4 hivi, kitu kama hivyo.
Tarehe 4, tarehe 8.
Tarehe 8, tarehe 8.
Itakuwa tarehe 8 niweke hadi.
Weka hadi.
Niweke hadi.
Weka hadi.
Wewe sogeza hapa. William wa Simba yuko wapi? Hii hapa, hii hapa, hadi hii hapa, hii. Yo mawe, hii hapa hadi. Subiri kwanza kwa kikosi cha Simba. Shabalala anacheza utafikiri na malaria kumbe ana. Kanuti kaisha. Kudeleki niweke hadi.
Weka hadi.
Niweke hadi.
Weka hadi.
Na hii hapa, hii hapa. Hii hapa hadi hapa. Shikamoo wazee. Ema, anafungwa ngapi? Saba, saba. Naweka hadi. Ngoja, ngoja, ngoja. Niweke hadi gani?
Weka hadi, weka hadi.
Niweke hadi, niweke hadi.
Weka, umesikiza wazee sasa hivi hapo.
Niweke hadi. Niweke hadi.
Weka hadi.
Niweke hadi. Naweka hadi ya kupigwa vidole.
Ha?
Narudia tena Baba Rabiat. Ninaweka hadi ya kupigwa vidole. Wana Simba tarehe 8. Simba ukiingiza kikosi ukanifunga. Naomba washabiki wa Simba wote wainue kidole wafanye hivyo. Subiri usitoe mic. Alafu waweke kwenye chumvi.
Ndio.
Kidole kije na chumvi, waweke na pilipili.
Ndio.
Na dada Salina Kilimani Msusa anaosuka na William.
Ndio.
Iko kidole kiwe na chumvi we.
Ndio. Ndio.
Alafu wanichomeke kwenye tundu la pua.
Basi usimalizie. Usimalizie.
Tundu la pua.
Amesema achomeke kwenye tundu la pua.
Kwenye tundu la pua. Kwenye tundu la pua.
Tundu la pua.
Kwenye tundu.
Lakini kiwe na chumvi.
Waweke kwenye chumvi hivyo vidole.
Ndio.
Wanichomeke kwenye tundu la pua. Waniweke kwenye tundu la pua. Nilikuwa naiomba na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyotuletea amani na mpaka leo inatuletea amani.
Ndio. Ndio.
Imetuondolea majanga ya dunia. Mpaka leo majanga tunasikia nchi nyingine. Ikifika pale ikasikia Baba Rabiat anawekewa hiyo isiingilie ngano, isiingilie hilo swala.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu inapenda amani na labda
Imetuletea amani mpaka sasa hivi tumezeeka tujui vita.
kweli kabisa.
Imetuondolea majanga ya dunia.
Na ndio maana ikiona watu wanataka kushambulia labda wanaingilia kati kwa sababu
Mwaka huu iache washabiki wa Simba mchukue vidole wanipige kwenye tundu la pua. Kama Simba tarehe 8 mwezi wa 8 atanifunga.
kabisa. Hiyo ndo ahadi yako.
Hiyo ni hadi inatekelezwa, na isipotekelezwa ni wadharau washabiki wa Simba.
Sawa, unaona ngapi pale? Unaona ngapi?
Pale Simba ilivyo mbovu, goli la kwanza la pili 7.
Saba.
Anapigwa 7 Simba.
Saba. Katika saba hiyo Chama unamuona?
7.